Habari zote za michezo, burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
usajili,
Meddie Kagere, Meddie Kagere, Meddie Kagere.
hasira,
Eh? Ni Yanga au utopolo?
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mkojo, muda mwingine makosa yanatokea. Ndio mpira, lakini dakika mwisho kitu maana ni ushindi na tunaweza kupata hizo point tatu.
mwendo wetu.
Ni kandanda.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Bana, picha mbalimbali zimeanza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kutengeneza ama kununua basi jipya ambalo wataweza kulitumia katika misimu inayokuja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano mingine ya ndani hapa nchini Tanzania na safari zake mbalimbali. Ukitizama muonekano wa basi hili unavutia kweli kweli, ndugu mtazamaji, kutokana na kile ambacho kinaonekana. Kwanza basi lililopo la Dar es Salaam Young Africans linaonekana kupitwa na wakati, lakini pia linaonekana kuchoka takribani zaidi ya miaka 10 wakilitumia basi hilo la Dar es Salaam Young Africans ambalo walipewa na mdhamini wa kipindi kile Kilimanjaro Premium Lager, lakini pia wameonekana kutotumia basi lingine kama jinsi ambavyo watani zao wa jadi Simba Sports Club nao pia walianza kupewa basi hilo na Kilimanjaro Premium Lager, lakini mpaka hivi sasa hawajaweza kununua basi lingine ambalo linaonekana kuwa la kisasa na litaweza kuwapendeza wachezaji. Sasa ni muonekano ama assumptions ambazo zinaanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi wakiwa na ari na kusisitiza wengine uongozi wadhamini wakuu GSM waweze kununua basi jipya ambalo litaweza kutumika katika kuibrandi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans upya. Na ukitizama basi hili aina ya Higa linaonekana kuwa ni basi ambalo lina vigezo vyote ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanaweza kulitumia, lakini pia linaonekana kuwa na quality ile ambayo tunaweza kuona hata mabasi ya mikoani ni mazuri, lakini hili ambavyo jinsi limedesigniwa kwa brand za timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, basi linaonekana kwamba linavutia kweli kweli, na wachezaji wakipata nafasi ya kuweza kupanda basi hili, basi itakuwa ni kitu ambacho kinaweza kuitoa Dar es Salaam Young Africans sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine, kwa maana ya kujibrand na kuhakikisha kwamba timu sasa ya wananchi inakuwa katika levels za kimataifa. Kwa hiyo hili ni basi kutokea kwa Karim Design Projects ambaye yeye ndiye ameweza kulidesign basi hili na limeanza kutrend sasa hivi. Ukipita kwenye pages mbalimbali za Instagram watu wengi wana repost ili basi na wakirecommend kwa GSM Tanzania ambao ndo wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans waweze kununua basi hili ambalo linaonekana kuwa ni zuri na kuvutia sana sana sana. Hebu nipe mawazo yako kutokana na muonekano wa basi hili na jinsi ambavyo linaonekana na ubunifu wa hali ya juu kutoka kwa Karim Design Projects. Unahisi Yanga wanunue basi hili ama wewe umevutiwa na nini kutokea kwenye basi hili ambalo pengine Yanga wanatakiwa kulinunua?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports.